Nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakwambia asante wewe ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Moja kwa moja nataka nikupeleke mpaka Trans Nzoia, nyumbani kwake gavana wa kaunti hiyo, namzungumzia George Natembeya, ambapo kumetokea drama ya ajabu sana. Nataka nikupe hizo videos, but before that nipe sekunde kama 30 nikwambie kitu. Ruto huwa anafikiria kwamba hawa watu wakinilemea kwa maneno, the only thing I can do ni kuhakikisha kwamba napigia maafisa wa polisi simu, wanaenda pale, wana raid, wanaingia huko na mabox, wanaweka sijui vitu, alafu wanatoka wanasema jamani, huyu mtu tumemkuta na mamilioni fulani nyumbani kwake na nini na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku wananchi wanajua ni kitu gani wewe unafanya na wanajua vizuri kitu ambacho Natembeya anafanya. So the more you are doing that, the more Natembeya anakuwa mkubwa. So sitaki nipoteze muda, sitaki niongee mambo mengi sana, nikupe tu baadhi ya vitu ambavyo vilitokea nyumbani kwa Natembeya, alafu sasa nikuelezee ni kitu kipi kinaendelea sasa hivi tunavyozungumza. Let's go.
Kwani watu wengi leo? Ni wengi ndani. Kuja hivi. Sasa wasiingize vitu huko. Yeye na pesa tumepata milioni 50 hapo. Umeona vitu yenye wanafanya? Hiyo mabox wasiende naye ndani. Nataka vitu yenye wanatoka ndani tuone kutoka nje. Si vitu kutoka nje ikiingia ndani. Na hii amebeba nini? Eh? Hii ndio inafanya watu wamekuja nayo. Hapa nafikiria tutaingia nasi. Hii ni boma tunaganga nayo. Mturuhusu tuingie. Hatuzuii kazi yako. Eh? Hii ni box tunazo. Atafika huko anatoa manoti fake anaweka hapa. Ati hii ni milioni 50 nimepata hapa.
Oh, sawa. I think niko na.
Wakazi wa Trans Nzoia tunakuja kupata maskari wamejaa kwa boma ya gavana. Tunataka watuambie gavana wetu amekosa nini. Kama ni kusema ukweli, kama ni kusema ukweli, Kenya
Wewe.
serikali tuambie gavana wetu amekosa nini? Kama kupigania haki ya wananchi ndio kukosa, tunataka tuambie. Na leo hatutaki gavana hatoki hapa. Unyanyasaji, ufisadi. Tunataka gavana.
Gavana wetu ameishi akitusaidia siku zote. Na leo tumeamua mwenye atakufa akufe, atapona apone.
Ruto. Natembeya ndio gavana wetu. Natembeya anafanya vijana sasa tunapatako pesa. Ruto lazima aende nyumbani.
This harassment of the opposition must stop. And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one term, tunakupeleka nyumbani.
Hakuna siku ambayo utatisha Waluhya, hakuna siku ambayo utatisha Natembeya.
Tutaamua kama ni kukufa kupona, lazima tu protect governor. Na Allan Chesang, utajua mahali penye utakuwa una land. Ukianza hii mchezo yenye unaanza na kudili na sisi, ukiguza Natembeya umeguza Mluhya, ukiguza Natembeya umeguza mtu wa Trans Nzoia. Sasa maneno yako, chuma chako chi motoni.
Sisi tulidanganywa na Wetangula tukakupigia kura kama jamii ya Waluhya.
Yes.
Raundi hii ikiwepo unakuja na hii tabia ya kutuma hao watu waje wanyanyase Natembeya, my friend, sahau kura ya jamii ya Waluhya.
Hakuna mahali gavana anaenda. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda. Na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Kama ni mbaya, acha ikuwe mbaya.
Okay, sawa. Of course kwenye hizo videos mtu amuoni gavana Natembeya na atakuwa anajiuliza kwani kumeendaje or gavana yuko wapi? Walifanikiwa kumkamata, walimkamata asubuhi kabisa and gavana I think aliamua kwamba sihami, sitoki hapa. Wao watu walikuwa wanamwambia toka. But again inakuwa very risky na nataka nikwambie ni kwa nini gavana aliamua tu kukaa nyumbani kwake. Most of the time unakuta ukitoka, then wao kama serikali watatuma watu wao wakuje. So wakikuja, of course hawatasema kwa sababu hayupo tusiingie nyumbani kwake. Wataingia nyumbani kwako chale, hata kama ni kuvunja, si wamevunja, mmeona kabisa maafisa wa polisi wakivunja kwa wenyewe, na wao wanavunja, wanaingia, wakishaingia they can do anything, kwa sababu ni vita inaendelea. Hii hapa sio tu kwamba ni kazi inafanyika, ni vita inaendelea kati ya serikali na George Natembeya, kwa sababu Natembeya kuongea hivyo vitu ambavyo waga anaongea na ni vitu ambavyo ni vya kweli, you understand? So wakiingia huwa wana uwezo wa kukuwekelea. Sasa kwenye kukuwekelea kuna vitu vingi sana, we are talking about money right now. So hii pesa ambayo tunaizungumzia inaweza si kama kuna, mmeona kuna jamaa anaingia na box hapo nyumbani kwake kwa Natembeya. So wanaweza wakawa wanaingia na hiyo box, wakitoka watoke na pesa hata kama ni milioni ngapi, wanaweza wakatoka nayo, alafu isemekane imepatikana nyumbani kwako. Sasa kwa bahati mbaya una kamera kwenye bedroom, una kamera kwenye nini, afu waingie watoke na hiyo pesa, then itaonekana kabisa imepatikana nyumbani kwako. So hii hapa inatakiwa kutolewa nje na ionekane kwamba huyu jamaa kumbe mbaya huyo, kumbe ameficha hela nyumbani kwake. So the first thing governor did ni kuhakikisha kwamba anabaki nyumbani kwake na ana make sure nyumbani kwake kwa kuzuri kabisa. So hata wakikuja kumchukua wanamchukua tu fresh, alafu ni nini sasa wamepata? Hakuna kitu ambacho wamepata. So nimeona hizo ripoti za kukamatwa kwake, but before hata nikuonyeshe video kutoka kwenye team au kutoka kwa timu yake au kutoka kwenye lawyer yake, nataka niseme hivi Ruto kuna kitu kinamwambia kwamba hawa watu inabidi niwanyamazishe. But sasa kuwanyamazisha hawa inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hata si wewe umeona namna ambavyo watu wamekuja hapo. Hakuna kitu kizuri, ni feeling nzuri sana kuona watu wanakuja na wanakuja kusimama na wewe wakati unapitia muda mgumu. Na Ruto kama kuna kitu kinamwambia, hii ndo style ya kunyamazisha kina Natembeya. Style ya kunyamazisha kina Natembeya ni kufanyia wananchi kazi. And Natembeya mwenyewe huwaga anasema hapo almost every day kwamba mimi sina shida, I mean, sina shida na serikali. The only thing I want ni kuona serikali inafanya kitu ambacho kinatakikana kwa wananchi. And mkikosa kufanya hivyo vitu ambavyo sisi tunazizungumzia, then tutaendelea kuwa maadui, hata sio uadui, tutaendelea kuwakumbusha kwamba hey, you doing this and this is not right. You are supposed to do this and hamjafanya. So unaona vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinafanya Ruto naye akose hesabu. Hizi hesabu ambazo anapiga sasa hivi haziwezi kabisa zikaingiana, na bora tu kama mwananchi unaona kabisa anasimama na kiongozi, that's it, hakuna kitu kingine tena. Na hii hapa ni plus. Sasa hivi taarifa ishafika mpaka huko wapi wapi wapi, kila mtu anajua Natembeya ameletewa maafisa wa polisi. But Natembeya mwenyewe alisema kwamba jamani, mimi hapa hakuna kitu ambacho nimefanya, ni kuniwekelewa na niliwekelea. Anyway, wacha Ndegwa Njiru watuambie ni kitu kipi kilifanyika, alikamatwa vipi, alafu nikwambie DCI or wale maafisa wa upelelezi ambao walifika pale wanasema Natembeya amefanya makosa gani.
Followed our client to the EACC headquarters, but unfortunately we are not allowed by the EACC officers to access our client. They say that they have brought him for statement recording, but he's not allowed to access any legal facility by the EACC. When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client, the advocates will access their clients. So that's the current situation as we are here at the EACC. They have locked in our client. The client is inside here, but we're not able to access him or even to give him any legal counsel on all what the processes, the process that are currently undertaken. Yeah, we'll keep on briefing you on the progress. Yeah.
Wakili, have he been summoned or was he arrested?
Yes. Sorry?
Was he summoned to come or was he arrested?
No, he was arrested. He was arrested. They arrested him this morning. They never issued any summons to that effect. So the EACC,
Just tell us where did they arrest him?
in his residence at Nairobi, but the unfortunate thing is that they are not allowing the advocates to access the clients. And that is a constitutional right that is the guarantee, the bare minimum guarantee that an advocate has a right to access his client anytime, that the client has a right to be represented. It's a bare minimum provisions of a fair hearing, a hearing or a process that is governed by the law. That is what is happening. But they have completely refused us to access him. He's still a suspect. He's not an accused person. He still enjoys his rights, but they have refused us to access him. They say the director will determine whether or not the constitution is going to be obeyed. Yeah.
But again, kitu ambacho kinafanyika ni kitu ambacho kilishaonekana nyuma. And Natembeya mwenyewe nakumbuka akisema kwamba jamani, mimi hapa watanikujia number one, number two wataniwekelea, but number three, mimi hakuna hata siku moja nishaikuwa na kesi, sijawahi tafutwa na mtu yeyote kwamba jamani, Natembeya amefanya hii na Natembeya amefanya hii na amefanya na serikali kwa zaidi ya miaka 20, hajawahi kuwa kwenye hizo kesi. Na tunajua vizuri kulingana na hivyo ambavyo yeye anaongea, kama angekuwa na support sasa hivi serikali, hayo vitu kama hivi havingetokea, havingetokea kabisa. So talking about money and sio Natembeya amefanya, sio Natembeya amefanya, nikusomee tu kitu ambacho hawa watu wanasema kuhusu Natembeya. So EACC confirms that Trans Nzoia Governor George Natembeya was arrested on Monday morning in connection with an ongoing investigation into the alleged embezzlement of 1.4 billion through procurement fraud, abuse of office, and bribery. The charges stem from ongoing investigations into suspected fraud, abuse of office, and bribery related to three county projects, the rehabilitation of Kenyatta Stadium Phase 1A, construction of county headquarters offices, and Tom Mboya Hospital, all said to have been marred by irregular tendering and alleged kickbacks during the 2022-23 to 2024-2025 financial years. Simultaneously, EACC officers conducted search operation at various locations, including Natembeya's official residence in Kitale and premises linked to persons of interest. The arrest has ignited political uproar, with the DAP-K party leader Eugene Wamalwa condemning it as a political or a politically motivated move targeting opposition leaders, likening it to recent actions against DCP leader Rigathi Gachagua and Mumias East MP Peter Salasya. So hivyo ndo wanasema kuhusu Natembeya. And Natembeya mwenyewe aliwaambia, unajua hivi vitu Natembeya amefanya kazi na serikali, so anajua watu wakinikujua wananikujua kwa sababu ya A, B, C na D. Hakuna mambo mengine, sio mimi nimefanya, sio mimi nimefanya. Mambo ya sio kupata pesa, sio kwa nyumba, hiyo imeshindikana kwa sababu wamefanya hiyo search, wamefanya hiyo nani, hakuna kitu ambacho wametoka nayo. So msikilize hapa gavana, yeye ananyosha maelezo kuhusu kitu ambacho kitamfanyikia.
Tishwa, maana sisi hatutishwi. Na mimi ni mtu mwadilifu, nimefanya kazi kwa serikali miaka 26, hakuna hata siku moja kumekuwa na audit query. Anatembea anaulizwa alipwa nini, hakuna hiyo, hakuna hiyo ujanja hiyo. Wasitutafutie maneno kuja kutuwekea maneno tuwatupake matope, waanze kuharasi watu hapa. Ndio mimi sitakubali, sitakubali. Na nimesema mtu akiwekea mimi mambo, nitaweka Roho Mtakatifu mbele.
Yeye apambane na Mungu kwanza, si ndio? Na sisi wote tunapiga magoti tunaomba Mungu na Mungu huwa anatusikia. Usitendee mtu udhalifu kwa sababu uko na nguvu. Hii taifa la Kenya ni letu sisi wote, sio la watu wachache. Hapana, hakuna mtu ambaye ako na title deed ya taifa la Kenya. Sisi wote tunamiliki taifa la Kenya in equal shares. Hata hapa Trans Nzoia, hii Trans Nzoia sio yangu, Trans Nzoia ni yetu sisi sote, ndio? Umenichagua tu kama kwa kiongozi kwa sasa, itafika wakati mimi napatia mtu mwingine. Mimi nitaanza kuringaringa hapa na kuanza kuwapimia nyinyi hewa kwa sababu mimi ni gavana? Hapana, hiyo sio ungwana hata kidogo. Kwa hivyo wale wa jamaa ambao mko Nairobi, sikia bwana, sisi hatutaki maneno yenu hiyo. Sikizeni bwana, wachana maneno yenu hiyo bwana. Na wale maofisa wa serikali ambao wamepewa jukumu ya kulinda Wakenya wote, linda Wakenya wote. Hapana tumia nafasi hiyo kupiga siasa na kunyanyasa watu wengine. Hata wewe ukifinya watu, itafika siku moja utaretire, utaenda nyumbani. Na kama umetenda uhalifu, umefinya sisi, hata ukiretire tutakufuata mahali huko, ndio tuone nani atakutetea wewe huko. Hiyo mabunduki uko kama utakuwa nayo ama namna gani? Watu wetu, we must run this country with justice na haki. Taifa ambalo halina haki, hakuna taifa hapo, itakuwa nchi ya kiimla. Balaba tumefoja niwaambie.
Hii taifa ya Kenya ni yetu. Mimi siwezi kuomba mtu ruhusa kuongea about my country. Mimi napenda nchi yangu, lakini sio lazima nipende serikali. Napenda serikali kama inatendea watu yangu haki. Wakati wanapeana barua ya walimu hawapatie watu yangu. Hawa wajumbe mnaona wanapiga kelele, wanapewa barua. Sehemu zingine barua zinafika, hawa wajumbe wetu wanauzia watu barua hizo, na kwa sababu watu wetu hawana pesa, wanaenda kuuzia watu wengine ambao wako na pesa. Barua ya askari haifiki, ya walimu haifiki, ya jeshi haifiki, hata mbolea yenyewe mkulima anatakana kupata haifiki ya kutosha. Hiyo pia mimi ninyamaze. Mwanaume anazaliwa mara moja, anakufa mara moja. Hatuwezi kuishi kwa uoga, hatuwezi watu yangu. Na waje niwaambie, kuna jamaa alikuwa anaitwa Martin Luther King kule Amerika, alizindua Afrika na akawaambia kwamba hii mambo ya kubaguliwa hii hatuwezi kubali, akauawa, si ndio? Lakini ndoto yake asema I have a dream, ndoto yake haikukufa. Hata mimi niko na ndoto kwamba hii siasa ya kupangia watu kwamba jamii mbili inakuwa president, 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 na Kenya iko na makabila 45. Hiyo njama hiyo lazima ivunjwe, si ndio? Ili watoto wetu wakizaliwa pia watajua kwamba anaweza kuanzia chini bila kuwa Mkalenjin ama Mkikuyu na kuwa rais wa taifa la Kenya. Na mimi naamini na niko na ndoto ya kwamba yule mtu ambaye ataenda kuvunja hiyo mambo hiyo njama hiyo atakuwa ni Mluhya.
So vita bado itaendelea, na yeyote ambaye atajitokeza kutetea wananchi ndo mtu ambaye wananchi watampenda. Yeyote ambaye atapigana na mtu ambaye anapigania wananchi ndo mtu ambaye atapigwa na atachukiwa. Sasa wananchi wako hapa wanachukua notes hivi vitu wanavyoona. Hawa ambao wanatumana maafisa wa polisi waende wakalete vurugu nyumbani kwa wenyewe ambao wanatetea wananchi, ndo watu ambao watatembelea siku moja sehemu fulani wakose kukaribishwa, wapigwe mawe, usikie oh, mmetuma wananchi wafanye ABCD, lakini deep down unajua vizuri kabisa nyinyi ndio mnajiletea matatizo. Wewe mwenyewe kaa tu chini, piga hesabu zako, angalia jamani, huyu mtu ambaye tunamshambulia wananchi wanasemaje? Unajua kama mwananchi mwenyewe hajalia kama anaibiwa, kama mwananchi mwenyewe ameshindwa kuona kama jamani hapa, kwa sababu sidhani kama watu ni wapumbavu kiasi cha kwamba wanaweza kuona hapa kuna mtu ametuibia. Yes, the same way Ruto anafanya hivyo vitu vya kwake na watu are able kuona kabisa hapa kuna mtu hapa anacheza michezo yake yake fulani. Hivyo ndo watu wanatakiwa kuona kama Natembeya alikuwa anacheza, watu wanajua. Kama watu wanampenda bro, kama watu wanakupenda wanakupenda dadangu, kama watu wanakupenda wanakupenda. And hawakupendi hivyo hivyo, wanakupenda na sababu. Natembeya anapendwa na sababu au kwa sababu. Sio kama tunaelewana vizuri. So mambo bado ni mengi. I think kuna updates zingine ambazo zitakuwa zinakuja. Kwa hiyo ikitokea kuna kitu hapa ambacho labda natakiwa kuwafahamisha watazamaji wangu, nitahakikisha naweka vizuri ili na nyie bwana mkae na details za kutosha, sorry. So tunasubiri kuona kama atajitokeza Natembeya atuambie walimfanyia nini or ni kitu kipi kilikuwa kimetokea na hawa watu wanasemaje. Of course najua makesi lazima ziwe nyingi, ambiwe ulifanya hivi, ulifanya vile. Hivyo ni vitu ambavyo tunatarajia kutoka kwa Natembeya, but again Natembeya sidhani kama atanyamazishwa kwa hivyo vitu ambavyo vinafanyika. So right now Inabidi ni sign out. Asante sana wewe ambao umetazama mpaka dakika hizi hapa. Mimi nakuomba ulike hii video jamani, usitoke bila kulike hii video, but kwa mgeni make sure una subscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Unaweza ukashare by the way, labda kwa wawili watatu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza ukapenda uchambuzi kwa lugha nyepesi, nazungumzia lugha ya Kiswahili. Bye bye.